Kama ulikuwa una mwanaume ambaye mwanzoni anakujali sana, yani toka amekuapproach anakujali, kila unachotaka anakupa. Alafu baada ya kukutana sasa kitendo, unashangaa ni hakujali tena, ela unaweza kaomba wiki nzima akupi. Usije ukakaa ukasema au mimi sijamfurahisha kwenye tendo au nina kasoro. Hauna kasoro yoyote kipenzi, hauna. Yaani uko timamu, uko timamu, uko vizuri zaidi, ila alichokifata kwako ndo hicho. Yaani iko alichokifata kwako ndo hicho ambacho kinamsababisha yeye asikutafute tena wala asikujali tena. Kwa kama ulikuwa una mwanaume anakujali sana kabla ya kushiriki naye tendo, unachokitaka anakupa, ukikohoa tu yeye kafuta yale mate. Lakini baada ya kulamba asali akaanza kubadilika, hakujali tena. Ukipiga simu hapo inaweza isipokelewe dia, hauna kasoro yoyote, haujarogwa. Alichokifata mwanaume kwako ndo hicho. Kwa hiyo ameshakipata, ndio maana anaondoka. Kwa hiyo usianze kukaa utafute waganga useme mimi nina nuksi, mimi sijui mapenzi. Unayajua vizuri tu, isipokuwa mwanaume huyo alifuata kwako hicho tu basi.